So let me ask you another question.
Naomba nikuulize swali jingine sasa.
How many seeds did you throw on the way here?
Je, wakati unakuja hapa jioni umetupa mbegu ngapi?
How much word have you shared?
Umeshirikisha watu wangapi neno?
How many people did you talk to?
Umeongea na watu wangapi kuhusiana na neno?
How much seed did you scatter?
Je, umesambaza mbegu kiasi gani?
Sometimes there are Christians that think that this seed will run out, that we don't have very much of it because they're only throwing little bits.
Watu wengine wanafikiri kwa kusambaza neno la Mungu basi na wao watakuwa wanapungukiwa hilo neno na watakuwa hawana kitu ndani.
But God's word is unlimited.
Lakini neno la Mungu haliishi.
I've studied it for 40 years, and every day I find new stuff.
Nimelisoma neno hili kwa miaka 40 na kila siku ninapolisoma ninakutana na vitu vipya.
Keep throwing the word.
Endelea kulitupa neno la Mungu.
Keep sowing the seed.
Endelea kupanda mbegu.
Now look, when you need to plant some maize, you got to go buy some seed unless you got leftover from last year.
Unajua unapotaka kupanda mbegu za mahindi sinabidi ukanunue dukani, eh? Au vinginevyo uwe umehifadhi mbegu za mwaka jana ili uzipande mwaka huu.
And you only have so much maize.
Na unakuwa hauna mahindi mengi ya kutosha.
You have a limited supply.
Unakuwa na kiwango kidogo cha kupatikana kwa hayo mahindi.
But the Word of God is different.
Lakini neno la Mungu ni tofauti.
It is unlimited.
Halina mipaka.
Give it freely.
Ulitoe bure, wala hakuna kupungukiwa.
There's no shortage. We have to keep sowing. We have to keep sowing.
Ni lazima tuendelee kulipanda, tuendelee kulipanda.
We got to keep sharing.
Ni lazima tuendelee kulishirikisha.
God's Word was never meant to be stored in a warehouse.
Mungu hakukusudia neno lake litunzwe kwenye ghala la moyo wako peke yake.
It was meant to be scattered everywhere.
Lilikusudiwa lipandikizwe mbali mbali.
Throw the seed and don't do it sparingly.
Tupa hiyo mbegu na wala usilitupe kwa uchoyo.
Let's look at 2 Corinthians 9:6. But I say this,
Hebu tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6, na inasema hivi:
he who sows sparingly will also reap sparingly.
yeye apandaye haba naye atavuna haba,
But he who sows bountifully will reap bountifully.
lakini yeye apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
You want more money in your life?
Unataka hela nyingi zije kwenye maisha yako?
Sow some seeds of money into your life, into other ministries.
Panda mbegu ya hela kwenye huduma nyingine.
You want more blessings in your ministry and in your life?
Hautapungukiwa katika huduma yako na katika maisha yako.
Start sowing blessing into other people's lives.
Na unapotaka ubarikiwe, anza kupandikiza baraka kwenye maisha ya watu wengine.
You want to know more about the Word of God?
Unataka kuona neno la Mungu likikua ndani yako?
Get in it more.
Hebu litoe kwa wengine.
Get in it more.
Litoe kwa wengine zaidi, na halitaisha.
It's endless. Now look, the seed is just waiting for the right time for it to grow into whatever it's going to grow into.
Unajua mbegu inasubiria wakati mwafaka ili kusudi ianze kuota na iwe kitu kikubwa.
It needs water and it needs sunlight and it needs some good ground.
Inahitaji maji, inahitaji mwanga na inahitaji udongo mzuri.
And once it receives the right circumstances, it will grow forth into a plant.
Na linapopata mahitaji yake muhimu, basi hiyo mbegu huwa inakuwa na kuwa mti.
So you plant that maize corn in the ground right after the rainy season.
Na kama vile tunavyopanda mbegu za mahindi wakati wa kipindi cha masika,
And God waters it through the rains.
na Mungu analimiminia maji yake kupitia mvua ile mbegu.
And then it begins to grow and hits the sunlight
Na kisha hiyo mbegu inaanza kukua na kuanza kuwa mmea unaopata jua,
and begins to grow into a plant.
na unaanza kuwa mmea sasa.
This is the same thing that the seed of the Word of God does in the human heart.
Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo mbegu ya neno la Mungu inavyofanya kazi kwenye moyo wa mtu.
It does it in our heart.
Inafanya hivyo kwenye mioyo yetu.
It does it in the people's hearts we're sowing into.
Inafanya hivyo katika mioyo ya watu ambao tunalishirikisha neno kwao.
You see, the Holy Spirit is that water that it needs to grow in our hearts.
Unajua Roho Mtakatifu anamiminia maji, ananyunyuzia maji katika hiyo mbegu inapokuwa imepandwa ndani ya moyo wa mtu.
And we have the sunlight, the S-O-N, the sun, Jesus Christ light in our hearts.
Na kisha tunakuwa na ile nuru au mwanga wa jua ambaye ni Yesu Kristo anayeitwa mwana ndani ya mioyo yetu.
And if the soil is right in our heart, it will begin to grow into a plant.
Na kama mioyo yetu ni mizuri, ile mbegu inaanza kukua na kufanyika kuwa mmea.
Amen?
Amina.
God's word is just not ink on this page.
Unajua neno la Mungu sio wino tu ulioandikwa kwenye hii karatasi.
It is alive.
Ni neno lililo hai.
Peter said in 1 Peter 1:23, you have been born again
Paulo anazungumza katika waraka wake wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, anasema ninyi mmezaliwa mara ya pili
through the living and abiding Word of God.
kwa neno la Mungu lililo hai lidumulo hata milele.
Hebrews says in 4:12, the Word of God is a living and active.